Pontius Pilate, you all know who he was, right? Because Caesarea Maritima, this is Maritima by the sea, was sort of the capital of the Roman Empire in this area.
Wapenzi watazamaji wa kipindi hiki, hapa tulipo tupo katika sehemu moja ambayo inaitwa Caesarea Maritima by the Sea, au tunaweza kusema ni Caesarea Maritima ambayo iko baharini. Na Mfalme Herode alikuwa ni mfalme, alikuwa anajali sana usalama wake, na ndio maana utakuta kwamba alikuwa akijenga majengo ama sehemu nyingi za himaya yake zikiwa karibu na bahari au zikiwa juu mlimani kwa ajili ya usalama wake. Maana yake ni kwamba kama ni maadui wanakuja, ni rahisi sana kukimbia au ni rahisi sana kuwaona na kuweza kupambana nao. Na hii sehemu inaitwa hivyo kwamba ni Caesarea Maritima, na ndiko yalikuwa makao ya kaskazini ya Herode. Na yeye Herode alikuwa anashirikiana na Warumi, kwa hiyo aliwakaribisha Warumi kuja katika maeneo anayotawala yeye. Na hapa ni mji ambao umejengwa ama ni himaya iliyojengwa sawa sawa na majengo na ujenzi wa Kirumi. Ni sehemu ambayo ilikuwa ina maeneo mengi ya kustarehe, maeneo ya kupumzika, maeneo ya michezo. Pia bila kusahau ni kwamba watawala wengi wa Uyahudi walikuwa wakijenga mahimaya yao, bila kusahau masinagogi ambako watu walikuwa wanakwenda kuabudia. Na hapa Herode baada ya kutawala katika kipindi chake na alipofariki, akamkabidhi mwanaye ambaye alikuwa anaitwa Antipas. Antipas anakumbuka sana kwa sababu Antipas ndiye aliyetenganisha kichwa na kiwiliwili cha Yohana Mbatizaji. Kwa vile hili eneo lilikuwa ni eneo ambalo lina maeneo tofauti tofauti ambayo mengine yalikuwa ni maeneo ya michezo, na walikuwa kipindi hicho wamekuja wachezaji wa michezo mbalimbali ambao walikuwa wanakuja hapa katika himaya kuweza kucheza na kumchezea mfalme. Na wakati huo Herode alimwahidi binti yake kwamba ukicheza vizuri utakachoomba chochote nitakupa. Na binti yake alijitahidi kucheza kipindi hicho, kucheza vizuri, na alipocheza vizuri akawa amepata ushindi ambao baba yake alitarajia. Basi alikuja kwa baba yake na binti akamwomba baba yake kwamba baba, umeniahidi kwamba niombe chochote. Huyu akasema ndio, omba chochote unachotaka niweze kupatia. Basi ndiko binti yake akaona aende kwa mama yake kumuuliza, mama, niombe kitu gani? Sasa tayari mama alishakuwa na hila na Yohana Mbatizaji. Basi ndo mama yake akamwambia binti yake kwamba nenda umuombe baba yako akupe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Binti akaenda kwa baba yake akisema, baba, naomba unipatie kichwa cha Yohana Mbatizaji. Na kwa sababu baba yake ni mfalme na mfalme akishatamka hawezi kubadilisha maneno yake, akamwambia nitakupa. Ndo akamchukua Yohana Mbatizaji na akatenganishwa kichwa na kiwiliwili na akapewa hicho kichwa cha Yohana Mbatizaji. Baada ya utawala wa Herode, baba na watoto kuisha baada ya kufa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wakitawala nao Warumi waliamua kutuma wawakilishi wao kuja kutawala maeneo haya, ambako mmoja wapo aliyetumwa alikuwa anaitwa Pontius Pilate au Pontio Pilato, ambaye alitawala kwenye maeneo haya. Na kipindi hicho sasa ilikuwa ni maeneo ambayo magavana walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja hapa kwa ajili ya kustarehe, kwa ajili ya kuangalia michezo, kwa ajili ya kuona na kukutana na mikutano yao. Lakini wale walivyokuwa wakija wale watalii ama watu ambao wanakuja kufanya utalii wa kidini ndio walikuwa wanakwenda katika mji mtakatifu wa Jerusalem, na walikuwa wakienda kule. Na wakati mwingine sasa hawa watawala wa Kirumi walikuwa wakienda kule pia kuwaona hao Wayahudi ambao wamekwenda kufanya utalii wa kidini katika mji wa Jerusalem. Na ndio maana kipindi hicho wakati Pilato amekwenda kule kutembea, kipindi kile cha utalii wa Wayahudi wa kidini kule Jerusalem, ndipo akakuta kwamba kuna hiyo kesi ya kumhukumu Yesu, na ndipo hapo alipo Aliambiwa kwamba mhukumu Yesu, na ndio kisa cha yeye, kwa sababu alikuwa kule, ndio na hiyo kesi ya Yesu ikamkuta kule.
But the Jewish one went to the temple in Jerusalem. The governors went to sit there. That's why Pontius Pilate judged, trial Jesus in Jerusalem.
Herode alikuwa ni mtu ambaye anajipenda sana na anafurahia maisha yake. Kila mahala ambako aliishi katika ngome, alihakikisha anaweka mambo yote ya muhimu ili aweze kuishi kwa unadhifu na kwa ustaarabu unaotakiwa. Hata hapa tulipo, hapa Kaisaria Maritima, unaweza kuona kwamba amejenga karibu na bahari, lakini pia himaya hii iliyojengwa karibu na bahari, bafu zake na sehemu yote ya kuogea alijenga karibu kabisa na ukingo wa maji. Na kama unavyoona hapo kwenye screen yako au kwenye runinga yako, unaweza kuona kwa mbali hapo kuna sakafu nzuri ya marumaru nzuri iliyotengenezwa na iliyonakishiwa vizuri. Hii ni sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya bafu yake ambayo ilikuwa karibu kabisa na ukingo wa maji. Na ukiangalia sakafu hiyo unaiona ni sakafu ya tangu wakati ule wa Herode, wenzetu wanaita mozaiki. Hii sakafu ni sakafu ambayo ni imara na haijabadilika, na sio kwamba ni marembo tu. Hii ndio ile sakafu ambayo Herode aliogea, Herode alitumia kipindi kile cha miaka ile ambako alikuwa akitawala katika eneo hili la Wayahudi. Na ukienda katika kutembelea himaya zake zote, kuna maeneo ambayo yametengenezwa vizuri, yamenakishiwa vizuri kwa ajili ya yeye kustarehe pamoja na watu wake.